Naam, katika habari ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kule nchini Uganda, hivi karibuni serikali ya nchi ya Uganda ilipitisha sheria ya kuadhibu vikali wale wote wanaoweza kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, hasa Benki ya Dunia WB imewaijia juu na kusitisha uhifadhi wa miradi katika taifa hilo. Uganda. Benki ya Dunia imetangaza mara moja kusitisha kufadhili wa miradi ya umma nchini Uganda. Hiyo imekuja baada ya taifa hilo kupitisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Kwa mujibu wa tovuti ya Taifa Leo, benki hiyo ilifikia uamuzi huo baada ya kushinikizwa na makundi ya kutetea haki za wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pamoja na bunge la Kongresi la kule nchini Marekani. Sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja ya Uganda ikimsingi inakinzana na maadili ya kundi la Benki ya Dunia. Tunaamini maono yetu ya kutokomeza umaskini duniani yanaweza tu kufanikiwa ikiwa yanajumuisha kila mtu bila kujali rangi, jinsia, Benki ya Dunia imesema kwenye taarifa yake iliyotolewa jana Agosti tarehe 8 mwaka 2023, na kuongeza kuwa sheria hii inadhoofisha juhudi hizo. Na kujumuika na kutobaguliwa ndiyo msingi wa kazi yetu kote ulimwenguni, benki hiyo imesema. Baada ya sheria hiyo kutungwa, ilituma timu nchini humo kukagua jalada lao katika muktadha wa sheria hiyo mpya na kubaini hatua za ziada kuchukuliwa ili kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vyao vya mazingira na kijamii. Na wanasema kuwa lengo letu ni kulinda walio wachache dhidi ya ubaguzi na kutengwa katika miradi tunayofadhili. Hatua hizi kwa sasa zinajadiliwa na mamlaka husika na hakuna ufadhili mpya wa umma kwa Uganda utakaowasilishwa kwenye bodi yetu ya wakurugenzi watendaji hadi hatua za ziada zitakapoweza kuchukuliwa, imesisitiza benki hiyo. Ni taarifa ambayo tumepata hapa hapa moja kwa moja hivi punde. Kumbuka hivi karibuni serikali ya Uganda iliweza kupitisha sheria ya kuadhibu vikali wale wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa hii Benki ya Dunia WB imeweza kuwaijia juu na kuweza kusitisha mara moja ufadhili wa miradi katika taifa hilo. Hiyo ni Benki ya Dunia imeweza kutangaza kusitisha ufadhili wa miradi ya umma nchini Uganda. Hiyo ni baada ya taifa hilo kupitisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Okay, hiyo ni kwa mujibu wa tovuti ya Taifa Leo. Benki hiyo ilifikia uamuzi huo baada ya kushinikizwa na makundi ya kutetea haki za wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pamoja na bunge la Kongresi la kule nchini Marekani. Bila kusahau hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa mubashara kabisa, ikiwepo asubuhi na mapema. Naweza kuletea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani, hususan katika habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Taifa zote zipata hapa hapa. Niwatakieni siku njema na utazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Asanteni sana.